Tunajenga bandari kubwa ya Karema ambayo itakuwa kiunganishi na bandari ya Kalemi upande wa DRC na reli ya kwenda Kindu mpaka Lubumbashi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, uwekezaji mpaka sasa hivi ni trilioni 14.7. Tusipoendelea na ujenzi wa reli hii tukakamilisha, fedha hizi tulizozilaza pale chini zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo kwa njia yoyote, kwa vyovyote, tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa, kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa. Kwa hiyo tutakopa ili kukamilisha mradi huu, kwa sababu tusipoukamilisha, fedha tuliyoilaza pale ndani itakuwa haina kazi na haina maana. Kwa ni lazima tumalize huu mradi, tukope twende tumalize huu mradi. Na nitoe maelekezo kwamba tunapokwenda kumaliza, kipaumbele kitolewe kwa yale matawi ambayo yanatuunganisha na nchi za jirani, ili tuweze kufacilitate, tuweze kurahisisha biashara zetu, tuweze kuingia kwenye masoko ya nchi jirani. Itapendeza tukimaliza reli humu ndani Tanzania, lakini ni vizuri zaidi tukimaliza, lakini tuende kwenye nchi za jirani, tuunganishe huko, ili tuweze kutumia na fedha hii tunayoikopa, tuweze reli hii ifanye kazi, izalishe na turudishe. Na naomba niseme jambo moja, tunapozubaa sisi hapa Tanzania hatuko peke yetu, tumepakana na nchi kadhaa. Tuna njia tunazozitumia sisi kujenga reli, kupanua bandari, sijui kujenga meli, nchi jirani zinafanya hivyo hivyo, na resi zetu ni kuikimbilia nchi ya DRC, kwa sababu DRC ni nchi kubwa, ni soko kubwa. Kwa hiyo kila mtu, kila nchi inatoboa njia zake ili tufike huko. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mnaosimamia hii sekta, tuendeni, mimi niko pamoja nanyi, tutasimama kuangalia mikopo inayotufaa tukiongozwa na gavana wa Central Bank, atatuongoza wapi, na waziri wa fedha yuko hapa, mikopo gani inatufaa, tutachukua tumalize reli hii na tumalize kama tulivyopanga, ili reli ifanye kazi, itengeneze fedha tuweze kulipa mikopo tunayoichukua.